Tumbe ni moja kati ya eneo ambalo limepata bahati kubwa sana ndani ya serikali. Tukiangalia ile azma ya Dr. Hussein Mwinyi ya kuifungua Pemba kiuchumi, basi Tumbe itakuwa na mchango mkubwa katika jambo hilo. CCM oye! Tumbe oye! Miradi mingi imefanyika Tumbe na iko mengine inaendelea kufanyika, na iko mengine haijafanyika itafanyika kama ambavyo tumeahidi. Naelewa na namshukuru sana Mheshimiwa Mwakilishi ndugu yangu Saidi Saleh Saleh, ameeleza azma ya serikali na ameona ile haja ambayo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Mwinyi kuona namna gani tunasukuma maendeleo kwa kisiwa cha Pemba, tunasukuma maendeleo kwa kisiwa cha Unguja, lakini tunasukuma maendeleo kwa jimbo letu la Tumbe. Ndugu zangu wana Tumbe, azma ya rais wetu ni njema kabisa, na mimi nataka niwaambie Dr. Hussein Mwinyi ana imani kubwa na Wazanzibari, lakini ana imani kubwa sana na Pemba. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Anapozungumzia azma yake ya kuifungua Pemba kiuchumi, yako mambo mengi sana ambayo yatahusisha utekelezaji wa azma hii. Tunaelewa milango mikuu ya nchi yoyote duniani ni miwili. Mlango mkuu wa kwanza ni airport, uwanja wa ndege, lakini mlango mkuu wa pili ni bandari. Kwenye eneo la airport, bahati njema sana leo nimekuwa na bahati sana, naibu waziri wa fedha yuko hapa. Mradi ule kila kitu chake kiko tayari, nadhani muda wowote kutoka sasa wataanza utekelezaji. Mradi ule utakapoanza, na utaanza si muda mrefu, maana yake sasa wageni watakuwa na nafasi ya kutoka wanakotoka wakatua Pemba moja kwa moja. Wakitua Pemba wanapokwenda wanakuja wilaya ya Micheweni. CCM oye! Maana kuna wimbi iko wapi? Micheweni iko wapi? Kwa hiyo yale makubwa yote ya kiuchumi yako ndani ya wilaya hii, yaani ile economic zone yote, na ndio maana Micheweni ni ya economic zone. Na sasa tunaendelea kutandika barabara, tunaendelea kuweka miundombinu mingine, tuhakikishe miradi ile inatekelezeka na Pemba inaisaidia nchi yetu kiuchumi, lakini na wananchi wa Pemba. Pahala ambapo pana shughuli za kiuchumi zinaongezeka, basi na shughuli za wananchi, ajira, kipato kinakuwa kwa asilimia kubwa. CCM oye! Ndugu zangu Wanatumbe, zimezungumzwa barabara hapa, barabara ya Finya Kicha, CCM oye! Lakini pia imezungumza barabara ya Mapofu kupitia Shumba Jamboni Tumbe. Nadhani hiyo itakuwa ni hii ambayo tumepita. CCM oye! Hii itakuwa ndio hiyo ambayo tumepita. Niwahakikishie ndugu zangu Wanashumba, msiwe na wasiwasi na jambo hili. Barabara hizo tunazijenga kwa kiwango cha lami, na haya ndio maagizo ya Dr. Hussein Mwinyi kwetu wasaidizi wake. Imeomba bandari hapa irasimishwe, bandari ya Tumbe, lakini niwaambie kwenye wilaya hii ya Micheweni tunayo bandari ya Shumba, tumeshairasimisha Na shughuli za ujenzi zinaendelea kwa utaratibu ambao umepangwa. CCM oye! Tayari tulishampa mshughulikiaji, wanaendelea na shughuli zao za kitaalamu, na wakikamilisha ujenzi wa bandari ile utakuwa umekamilika. Hili la bandari ya Tumbe tunalichukua tuone namna ya kulifanyia kazi, lakini mimi naamini serikali yetu na wananchi wa jimbo la Tumbe watapata mafanikio makubwa itakapoanza kutumika ile bandari ya Shumba, na ni imani yangu itakuwa na msaada mkubwa kwa serikali, lakini itakuwa na ustawi bora kwa wananchi. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, Mheshimiwa Mbunge, hili nalo tunalichukua na tutaenda kulifanyia kazi vizuri. Niendelee kushukuru sana uongozi huu wa jimbo la Tumbe, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Ule mpango ule wa vijana 1100, na mimi nataka nikuhakikishie mkuu wa mkoa, andaeni utaratibu, tutakutafutieni fedha mumalize hayo 1100, halafu tuingie katika fezi nyingine. Vijana wote waendelee kupata shughuli hizo ambazo tumezikusudia. CCM oye! Dr. Mwinyi yuko tayari kutoa fedha za uwezeshaji kwa ajili ya vijana na vikundi vya kina mama na ushirika wote ndani ya Zanzibar. CCM oye! Mara ya kwanza tulitenga bilioni 31, lakini watu wakawa wanaogopa ogopa zile, tukasema basi tuangalie kwa utaratibu mwingine. Lakini nataka niwahakikishie vijana, nilikuwa namuuliza mwenyekiti hapa kwenye uchumi wa bluu, yale maboti hapa Tumbe yapo? Sasa niwahakikishie tunaenda kuongeza nguvu kwenye eneo hili, sababu naelewa watu wa Tumbe wengi ni wavuvi na wakulima. Tunakwenda kuongeza nguvu kwenye eneo hili, kuweka fedha zaidi ili wananchi waendelee kunufaika na miradi hii ya kiuchumi. Na vijana tunapenda sana tujiengeji katika kufanya kazi ili tuweze kujitegemea. Serikali isingeweza kuwaajiri watu wote, lakini lazima vijana tujiajiri na tuweze kufanya shughuli hizo ambazo zimekusudiwa. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa kwa mkakati huu, na sisi tunakuahidi serikali, huu ni mkakati bora na utawasaidia vijana wengi ndani ya mkoa wa Kaskazini, lakini naamini na mikoa mingine watachukua hii, watakuja kuiga hapa Kaskazini ili mambo yaende vizuri zaidi. Hongereni sana. Tunasema umeme sasa hivi si starehe, umeme ni suala la lazima. Kwa hiyo Wanatumbe hata aliye kijijini ataenjoy umeme chini ya uongozi wa Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! Sasa akitokea mtu kule anasema Dr. Mwinyi hana imani na nchi hii, anasema Dr. Mwinyi haipendi Pemba, huyo mtu ni mtu wa ajabu sana. Huyo ni mtu wa ajabu sana. Maana kila unayemuona waziri awe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awe wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, basi ni mkono wa Dr. Mwinyi. Mimi makamu wa pili ndio mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Hata huyo mwenzangu tunayefanya naye kazi, basi kwenye shughuli za utendaji anawajibika kwangu. CCM oye! Mimi natoka huku. Kwa hiyo tuna mawaziri wengi wanatoka Pemba katika mikoa tofauti. Tuna mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, manaibu mawaziri, nadhani mkoa wa Kaskazini tunao wawili. Tunaye Mheshimiwa Chande ambaye yuko Wizara ya Fedha, lakini tunaye Balozi Mbaruk. CCM oye! Kwa hiyo akisema vitu vingine hivi awe na breki kidogo. Lakini pia tunaye Mbarawa anatoka mkoa wa Kusini, Kusini Pemba. CCM oye! Sasa unaposema hivi vitu Nadhani sijui wanakuwa kwenye eneo gani, maana wengine si watu wa uraibu uraibu. Maana saa nyingine wanasema kama wale watu wa uraibu uraibu wanakuwa washapiga vita, lakini ndio hivyo. Unajua wachawi wako wengi, wengine hawana vifaa tu. Naweza kuwa wachawi lakini hawana vifaa. CCM oye! Kwa hiyo Dr. Mwinyi ana imani kubwa na nchi hii, na mimi niwaambie, mimi ndio msaidizi wake wa karibu. Dr. Mwinyi haulizi mtu huyu anatoka wapi. Dr. Mwinyi anauliza mtu huyu anaweza kufanya kazi, anafanya kazi, wala haangalii anapotoka. Huyu ni mtu ambaye ametuunganisha sana Wazanzibari na hana ubaguzi hata kipande, wala hafikiri hicho kitu. Kwa hiyo wanasema lazima tumsemee kwenye hili. Hili hawezi kusema yeye, lazima sisi tulisemee. Sisi tuko wengi. Waziri wa kilimo anatoka huko, waziri wa uchumi wa bluu anatoka huko, waziri wa maji anatoka huko, waziri wa vikosi anatoka huko, waziri wa elimu anatoka huko, waziri wa maziwa ofisi ya makamu wa kwanza anatoka huko. Tunataka nini? CCM oye! Pemba oye! Zanzibar oye! Dr. Mwinyi oye! Sasa ndugu zangu, vitu vingine wale wenzetu wakikaa kwenye baraza zao zile za kasusi waangalie hivi vitu wanavyozungumza. Lengo ni umoja, na umoja umo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ilani inayotekelezwa ndugu zangu ni moja tu. Sisi tuna serikali ya umoja wa kitaifa, lakini hatuchanganyi ilani. Ilani ni moja tu, na hii iko kwa mujibu wa sheria. Chama kinachoshinda kitatoa rais na ilani yake ndio itatekelezwa. Kwa hiyo msije mkadhani kwamba tunachanganya ilani. Hawa wenzetu hawana ilani ya kufuatwa, hawa wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hata ukaona wamevaa rangi gani, wacha wavae buluu, wacha wavae nyeusi, lakini ilani inayotekelezwa ya chama CCM oye! Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Tumbe, naomba sana tuendelee kuwa wamoja, naomba sana tuendelee kushirikiana, naomba sana tuendelee kuunga mkono juhudi za Dr. Mwinyi, naomba sana tuunge mkono juhudi za Dr. Samia. Viongozi wetu hawa wanafanya kazi kubwa na kwa ushirikiano mkubwa sana. Naamini Tumbe tunampenda sana Dr. Mwinyi, Tumbe tunampenda sana Dr. Samia, na Tumbe tunakipenda sana Chama cha Mapinduzi. Sasa upendo wetu huu twende tukaudhihirishe kwa vitendo ifikapo mwaka 2025. Lakini katika hilo, ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mwenzetu amesema hapa, labda makao amekuja, alipokuja polepole wakati ule alisema amekuja kutesti mitambo. Mitambo ya Chama cha Mapinduzi iko sawa, haitaki kutestiwa. Mitambo ya Chama cha Mapinduzi iko sawa, haitaki kutestiwa. Muda wowote, hata ukituamsha saa 8 za usiku, sisi tukija tunaenda kushinda, tunashika dola. Sisi oye! Wala hatukai tukafikiria hili kwamba itakuwaje hili, wala hatukai tukafikiria hili. Sisi tunajua ikifika 25 biidhnillah tutaendelea kushika dola. Sisi oye! Kwa hiyo wale waliokuwa na wasiwasi, ukisikia labda kuna mkutano, nani kasema, nani sijui nisemeje, nani kasema, nani hakulala kaamka, sijui atakavyosema tena. Wakilala wakiamka wanasema tu, lakini niwahakikishie Chama cha Mapinduzi kiko imara sana, na Chama cha Mapinduzi kwa kweli tunachofikiria ni kimoja tu sisi, maendeleo ya nchi hii. Hapa nakumbushwa na mbwa wao kila pahala wanasema wanataka kiti. Hasa viti sisi tunavyo wengi, waje tu tuwape madarasani, tutawapa Tumbe vipo, Wete vipo, kila pahala vipo. CCM oye! Niwatoe wasiwasi wanatumbe. Viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wanaendelea kufanya kazi kubwa, na kazi inayofanywa inaonekana. Utekelezaji wa ilani hakuna mtu ambaye haoni. Hakuna jimbo lolote la Zanzibar ambalo Dr. Mwinyi hakuweka alama zaidi ya moja. Hakuna.
Maana kuna majimbo, kuna miradi mikubwa mitatu, minne, mitano, sita. Jimbo hili la Tumbe lina miradi mingi, CCM oye! Na majimbo mengine ni hivyo hivyo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, endeleeni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, endeleeni kushirikiana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi. Hapa ndugu zangu ni pahala salama sana. Hapa ni pahala ambapo msiwe na shaka, nchi yetu imetulia kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Sera yetu sisi, jambo la kwanza, tunu yetu ni amani na utulivu ndani ya nchi, lakini la pili, kuhakikisha ustawi wa Watanzania wote, na ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar wanaendeleza sasa kutafuta namna ya kukuza uchumi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu Wanatumbe, bahati yetu hii ambayo tumeipata ya kuliongoza jimbo hili Chama cha Mapinduzi, naamini Tumbe itaendelea kuwa mali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na tusifikirie kamwe hata siku moja watu kutushinda. Sisi tujipange, twende tukashinde. Na niwahakikishie kwa hadhira hii, huu jamani ni mkutano wa jimbo. Huwa anapata shida, maana sahau jimbo ama wilaya, lakini huu ni mkutano wa jimbo, na kila mnapokwenda nakuta watu wanajitokeza kwa wingi. Na kupongezeni sana Tumbe kwa hamasa kubwa, na Mungu awabariki tuweze kwenda vizuri. Ndugu zangu, kabla sijamaliza, nilipata fursa ya kutembelea miradi ya maendeleo. Tumeangalia, tumepita kwenye matawi ambalo tulishatoa maelezo yake kule kule. Nashukuru sana ndugu yangu mwakilishi wa mbunge wa jimbo la Kojani kwa kuendelea kuichukua ile ahadi ambayo nimeitoa. Hii ndio faida ya kuwa na vijana ambao wamewalea vizuri. Na mimi hapa najisikia faraja, maana hapa kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, naibu waziri, wote nimelea. Na hata mkuu wa wilaya hii ya Micheweni nimempokea mimi kabisa. Huyo ndo mdogo kabisa, mwili usiwatishe yule. Mwili usiwatishe yule, huyo ndo mdogo kabisa, nimempokea mimi. Kwa hiyo ulezi huu tunaendelea kuufanya, lakini nataka niwahakikishie hawa vijana kwa kweli wanafanya kazi kubwa, wanatuheshimisha sana. Mimi huwa najisikia mnyonge nikipata salamu ya kiongozi mwenzetu yoyote ambaye hakufanya vizuri katika eneo, lakini najisikia furaha kubwa nikipata salamu kwamba kiongozi ambaye tumependekeza jina lake ama Mheshimiwa Rais amemteua anaendelea kufanya vizuri. Nataka niwahakikishie kazi ambayo wanaifanya vijana hawa kwa kweli ni ya kuridhisha, wanafanya kazi nzuri na tuendelee kuwaombea dua. Lakini niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge na wa viti maalum Maida na Mheshimiwa Asia, yupo Asia? Hawa kila pahala tunapokwenda, na hawakuanza mwaka huu, maana usiseme kwa sababu leo kaja makamu, hapana, ni kawaida yao. Sisi moye. Nakumbuka mimi mwaka 2005 tumemaliza uchaguzi, ndugu yangu Maida ndio nampokea mimi Dar es Salaam, hakujui vizuri. Sisi oye! Lakini akaniahidi kitu kimoja, akaniambia siku zile mimi nilikuwa niko hazina, lakini nilikuwa nasoma pale IFM wakati huo. Akaniambia nakuhakikishia mimi nitachapa kazi, kila mmoja atajua kwamba nakusudia kulitetea taifa langu. Kwa hakika ametuheshimisha sana. Hongera sana mheshimiwa, endelea kuchapa kazi na sisi tuko pamoja na wewe. Usisikilize maneno, ikifika wakati wa uchaguzi kuna maneno mengi haya. Chapa kazi, mwendo ni ule ule, wembe kuliko ule. Sisi oye! Lakini pia naamini sote tunamfahamu sana Mheshimiwa mbunge Asia. Asia tulikuwa naye kila wakati, maana ilikuwa hata ukikaa vibaya kisha ripoti, hachelewi wala alikuwa hana muhali. Sasa alipoamua kufanya kazi hii, nikamwambia Asia, wewe unafaa kabisa, unafaa kabisa.
Nenda kaombe Mungu, nitashinda mimi. Naambia lazima ushinde wewe, kwa ninapokujua lazima ushinde. Mungu amemjalia, alhamdulillah, wanaendelea kulitumikia vyema taifa letu, na mimi nakushukuruni sana sana. Mungu atawabariki kwa hili. Hii haya mnayoyafanya haya, faida yake hamtalipwa na wananchi, mtalipwa na Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mlipaji. Wananchi sisi ni sababu tu, lakini kwa kweli mnatupa ushirikiano mkubwa kwenye mkoa huu wa Kaskazini. Hongereni sana. Mimi binafsi kwa kweli salamu hizi nitazipeleka kwenye chama chetu, na mimi bahati njema salamu nikizipeleka zitafika tu. CCM oye! Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge na mwakilishi wa jimbo hili, ndugu yangu Amur na Saidi, naomba wasimame na wapigeni makofi mengi sana. Wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi nzuri. Huwa anasema Saidi huyu, tukiwa kule barazani kwenye baraza la wawakilishi pale pembeni kunakuwa kuna kiti ambayo unawekewa kwa ajili ya wageni. Kama kuna mgeni kakaa kile kiti siku nyingi, Dolo anajua. Kama kuna mgeni aliyekikalia kile kiti changu siku nyingi, kile cha pili, basi ni Saidi. Hichi kiti hichi sicho kile wanachokitaka wale jamaa, sicho hicho. CCM oye! Na akija hajawahi kuja na jambo lake la binafsi hata siku moja. Anakuja kwa jambo la maendeleo ya jimbo la Tumbe. CCM oye! Namshukuru sana sana kwa kweli, na inshallah Mwenyezi Mungu na yeye pamoja na mheshimiwa mbunge atawapa nguvu zaidi, pamoja na waheshimiwa madiwani wa wadi zetu hizi wanafanya kazi nzuri sana. Hongereni sana madiwani wetu.